Wazazi pamoja na wote ambao tuliohudhuria hapa. Si makusudio yetu kuondoka kabla ya shughuli haijakwisha, lakini kwa udhuru huo, baada ya kuongea machache, taomba mturuhusu ili twende tukaendelee na majukumu mengine. Awali ya maneno yangu, nianze kwa kupongeza, niungane na katibu wetu wa mkoa kumpongeza mwalimu kwa juhudi kubwa ambayo ameionyesha mbele yetu, na mimi ni msifu, masomo yake yamekuwa mazuri, kwa maana ya kwamba akawafundisha watoto masomo ambayo ndio hasa yanafanana na mustawa wao, lakini na umri wao. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaenda mwalimu akawafundisha watoto masomo ya maonyesho, mambo makubwa sana ambayo hayafanani na mustawa wa elimu zao wala hayafanani na umri wao. Sasa hili ni tatizo, tena sio dogo, kubwa. Watoto kama hawa, haya walioyasoma ndo mambo yao na ndio wanaofanana nayo. Kwa hiyo mwalimu wetu Ustadhi Isa, hongera sana, inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri na akuzidishie pupa ili uendelee kuwabiidisha vijana wetu inshallah. Hilo la kwanza. La pili ni wapongeze wazazi. Mimi nahudhuria mahafali nyingi sana, lakini kuna jambo moja hapa nimeliona ni geni kwangu, hao mawili. Moja ni kuona wazazi wanatunza watoto bila kubagua. Kila mtoto akisoma basi wazazi wote wanatunza. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba huyu ni mtoto wa nani wala huyu ni mtoto wa nani. Kila mtoto basi mzazi ni mtoto wake. Hili ni dogo kwa kuliona kwa macho, lakini ni kubwa sana kimaana. Maana yake ni kwamba hakuna ubaguzi wa watoto, watoto wote ni watoto wetu. Hili mimi limenifurahisha sana na limenijulisha kwamba wazazi wa eneo hili mna ushirikiano mzuri na mmekaa vizuri, ndio maana matunda haya yanapatikana mbele yetu. Kwa hiyo nanyi inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini la pili ambalo nimefurahi kwa wazazi wao wakaona risala ile haitoshi kwa mgeni rasmi, ila wawe na risala yao na waifikishe, na mama yetu ameisoma kwa ujasiri mkubwa kweli kweli, kuonesha kwamba namna gani wana ari na moyo wa kuwabidisha vijana wao katika kusoma Qur'an. Hili pia limenifurahisha sana. Jambo la tatu ni nitoe usia kwa wazazi kwamba bado tuna majukumu makubwa ya kuwasimamia vyema vijana wetu, na hasa kuwapa elimu ya dini yao, lakini si dini yao na elimu ya dunia yao, yote mawili tunayo, lakini hasa elimu ya dini yao. Amesema Shekhe Wakata, katika maeneo yanaongoza kwa ushoga na usagaji ni maeneo ya huku, na ukiwaangalia wote ambao wana vitendo vya namna hiyo, basi hawataalaki na mambo ya dini, wako mbali sana, na wengine hawajui dini yao kabisa. Ni vijana wadogo wanatia huruma. Na hili nilivyolisikia nikasema pengine ndio hiyo mada yangu, lakini kwa sababu tupo katika jilsatul ilmiya, katika hafla ya elimu, basi hili tutalipangia mada siku nyingine. Lakini alipolizungumza Shekhe Wakata hapa, nilisikia kama vile mwili wangu unasisimka, na nikasema pengine hii ndio iwe mada yangu hapa. Lakini niwahusie tu wazazi kwamba unapokaa na mtoto katika nyumba yako akawa hasomi dini, hasomi Qur'ani, hasomi hadithi, hasomi fiqh, hasomi dini yake, basi umekaa na bomu nyumbani kwako, bomu ambalo siku yoyote litakulipukia, na likilipuka wewe huwezi kulizima wala hakuna kulizima. Mtoto anaposoma Qur'ani kuna faida kubwa sana wewe mzazi unaipata. Chukua hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema man allama waladahu ayatan min alqur'ani fakaannama alhajja asharata alafi alhijja. Ni hadithi ndefu sana, inaonyesha ubora wa mzazi kumbidisha mwanaye akaisoma Qur'an. Mtume anasema yoyote katika mzazi atakayembidisha mwanaye akajua aya moja tu, sio aya mbili, akajua aya moja, na aya moja ni sawa na kusoma au kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni aya moja, akajua hapo tu anapata thawabu mzazi huyo sawa na mtu aliyokwenda hija mara 10,000, sio mara moja, mara 10,000. Thawabu za hija, mtu akienda mara moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa pepo, lakini anamuondolea madhambi yake yote, anarudi kama vile kazaliwa leo kutoka katika tumbo la mama yake. Sasa hiyo unaizidisha mara 10,000, asharata alafi alhijja, unaizidisha mara 10,000. Kwa hiyo utaona ni thawabu kubwa ambazo unazozipata kwa kumsomesha mwanao Qur'an. Na zimekuja fadhila nyingi katika hadithi nyingi, muda haunitoshi kuzungumza, lakini tunayo majukumu kama wazazi kuendelea kuwabidisha vijana wetu waijue dini yao. Pamoja na hayo, huyu mtoto ambaye aliyosoma dini yake ndiyo mtoto ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa nafasi ya kukuombea wewe mzazi unapokuwa umeondoka katika mgongo wa ardhi.
Sisi wote ni mayiti, tutakufa tupende tusipende. Ukifa ukiwa umemwacha mtoto anayejua Qur'ani, anayejua dini yake, maana yake umemwacha mtoto aliyokuwa mwema, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amemzungumza katika moja ya hadithi mashuhur, idha mata ibn adam, idha mata ibn adam inqata'a amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu matendo yake yote yamekatika isipokuwa mambo matatu. Haya mambo yataendelea kumuingizia faida katika kaburi yake na kesho akhera. Moja katika mambo hayo Mtume akasema, au waladin salih yad'u la, kama huyu mzazi alimwacha mtoto mwema, yule mtoto akawa anamwombea dua, basi ile dua ya mwanaye itakuwa ni sababu ya kumwokoa na adhabu ya kaburi, lakini itakuwa ni sababu ya kumuingiza peponi. Sasa mtoto mwema anaandaliwa na maandalizi yenyewe ndo haya. Mtoto kama hakuijua dini yake hawezi kuwa mwema hata siku moja, hata siku moja hawezi kuwa mwema. Kwa hiyo ili awe mtoto mwema ni lazima awe ni mtoto ambaye anayeijua dini yake. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, tuendelee kujitahidi, tuwabidishe vijana wetu waendelee kusoma, na wale wazazi ambao tumewarundika vijana wetu nyumbani, basi tujue tumerundika mabomu ambayo iko siku ya kuturipukia, alafu itakuwa ni majuto kwetu. Tuwatoe, tuwapeleke katika madaris waweze kupata elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kuingia hapo, alafu nije kumalizia, Waislamu kama Waislamu, wazazi na sote tulioko hapa na walimu zangu na maimamu, elimu haina mwisho, elimu haina mwisho. Sisi mashehe zenu mmetupa tu ushehe, lakini bado ni wanafunzi mpaka leo. Mimi nasoma mpaka leo, nasoma kwa mashehe, nasoma mtandaoni, najiunga na vyuo mbalimbali, napata elimu. Elimu haina mwisho. Sasa tusijione pale tulipo basi tumefika, na hasa maustadhi, ili nilizungumze na nitalizungumza sehemu nyeupe zaidi, na kwenye vikao vyetu nitalisema hivi kwamba tujitahidi sana tuongeze elimu, kwa sababu dunia sasa inataka elimu. Tujitahidi sana, isifike mahala hawa wanafunzi tena wakatupita kielimu. Yaani mwalimu unafundisha alafu umeishiwa cha kufundisha, alafu mtoto anakuwa anakupita tena. Usikubali, wewe jiendeleze. Na tunapozungumzia elimu haina umri. Sisi tumeugawa Uislamu leo katika makundi makundi. Likizungumziwa swala la kusoma, basi tunaona kama vile linawahusu watoto tu peke yao, na sisi watu wazima halituhusu. Kumbe swala la kusoma ni amru il'am, ni amri ya wote, tena adhukuru wal inath, wanaume na wanawake. Ndio amri imekuja hivyo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba elimu ni fardhi kwa mwanaume na mwanamke. Ndio maneno ya Mtume amezungumza. Kwa hiyo tusiwaachie tu hawa watoto peke yao ndio wasome, bado na sisi watu wazima tuna majukumu ya kusoma mpaka tuzikwe katika makaburi yetu. Ndivyo Mtume aliposema kwamba itafuteni elimu katika udogo mpaka mnapoingizwa katika mwanandani, muishi katika mazingira ya kutafuta elimu. Sasa sisi watu wazima hatusomi, kina mama hawasomi ila wachache wao. Na tunaposema kwamba waumini wasome, hawa maustadhi na mashehe wana masomo yao, lakini sisi maamuma ambao hatujasonga sana katika mambo ya dini, tusome tu, tujue mambo yetu muhimu katika Uislamu, tujue udhu wetu vizuri, tujue somo zetu vizuri, tujue swala zetu vizuri, tujue zile ahkamu lislam, ni mambo gani ambayo Uislamu unayahitaji, ujue tu hayo, mirathi, tujue kuosha maiti, tujue kuombea dua maiti wetu, tujue heshima ya wazazi, tujue yale mambo ambayo ni maarifa ya Uislamu tuwe nayo. Haya mambo ya nahau na sarfu wacheni hawa maustadhi. Haya mambo wazazi wangu ni muhimu tuyafahamu, na ikiwa Muislamu unaishi huyajui haya, basi wewe huna lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme maneno magumu ambayo najua baadhi yenu mtayaona ni magumu, lakini wakati mwingine tuyaseme kama yalivyo kavukavu, ili ya kuchomeni muweze kuitafuta elimu. Nasema kwamba Mwenyezi haipokei ibada ya mtu yoyote anayeabudu ili hali hajui anachokiabudu, hajui namna ya kuabudu. Mwenyezi Mungu haipokei ibada hiyo. Tukizungumza maneno haya, mtu anaweza akasema, kwani wewe ndio Mungu unalipa thawabu? Mungu ndio anayelipa, wewe unajuaje? Tumeshapewa maelekezo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anaabudiwa kwa elimu, na Mungu haabudiwi kwa ujinga.